Mwalimu Basili Bakashaya Kashabano, natoka katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Niko hapa jijini Dodoma katika mkutano maalum wa marekebisho ya katiba ya chama cha kulinda na kutetea maslahi ya walimu Tanzania CHAKUHAWATA. Na sasa hivi ndio tumemaliza mkutano wetu wa kupitisha rasimu ya katiba, marekebisho ya katiba ya mwaka 2025. Katika mkutano huu mambo mengi yamejadiliwa, vipengele mbalimbali vya katiba, kanuni za katiba, na kweli marekebisho yamekuwa mazuri kwa sababu chama hiki kilikuwa kinazushiwa mambo mengi, mara kijasajiliwa, mara kina katiba ya wachache. Sasa nafurahi kutamka mbele ya waandishi wa habari kwamba chama hiki si cha wachache kama dhana zilizokuwa zinasikika mitaani. Ni chama ambacho kimetengenezwa au kimeundwa kutokana na matakwa ya kikatiba, lakini pia kwa kufuata miongozo ambayo iko katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kuhusu vyama vya wafanyakazi. Miongoni mwa mambo yaliyopitishwa ni pamoja na haki za wafanyakazi, lakini pia wajibu. Kama mnavyojua, huwezi ukadai haki bila wajibu. Lazima ufanye utekeleze wajibu ndipo udai haki, na ndio nembo ya chama chetu. Kitengo cha watu wenye ulemavu kimo. Nashukuru kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara nyingi imekuwa ikiridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa, na pia swala la watu wenye ulemavu nimepitia katika matamko mbalimbali ya Umoja wa Mataifa ambayo serikali ya Tanzania haiko nyuma katika kufuatilia na kutekeleza na kuridhia matamko hayo. Ukiangalia katika mfumo wetu wa uongozi Tanzania, katika mamlaka mbalimbali bado kuna ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu, na katika chama chetu cha CHAKUHAWATA kitengo hicho kimo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu ambao huko unafanyika hapa Dodoma. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kadri serikali inavyoelekeza jinsi ya kushirikisha vitengo vya watu wenye mahitaji maalum, hata vyama vya wafanyakazi kiwemo chama cha CHAKUHAWATA kimetekeleza hayo. Kwa hiyo nashukuru wote ambao yamefanyika hapa Dodoma, na mimi nimeshiriki katika marekebisho ya katiba, marekebisho ya kwanza ya mwaka 2005, mwaka katiba hii ya mwaka 2015. Sasa katika mkutano wa leo ndio tumekamilisha marekebisho ya kwanza ambayo yamefanyika tarehe 7 hadi 8 mwaka 2025. Mchango wangu umesikika na pia mawazo ambayo yanatuletea utata tumeyaelekeza na wajumbe wa mkutano mkuu wameridhia. Kwa chama hiki ni huru na kinajali maslahi ya watu wenye ulemavu kama wafanyakazi kwa ujumla. Asante sana ndugu mtangazaji.